Mungu akasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyoviwapa baadhi yao wanavitoa. Ndugu zangu, hapa ndipo pazito sana katika umini. Wengi sana hatutoi kwa vile ambavyo Mungu katupa. Mimi huwa ninajiulizaga katika nafsi yangu kila siku, Mungu anapokupa mali amekupa mtihani. Mungu anapokupa pesa amekupa mtihani. Leo kuna mtu anamiliki mpaka ghorofa 5, mtu anamiliki V8 10, mtu anamiliki magari kibao, makampuni, mashamba, yote ya kazi gani haya? Kwani asubuhi ukitembelea V8, mchana ukaja na baluni lako, jioni ukaja na Land Cruiser, usiku ukaja na Noah, ndio kinakuwa nini? Mimi nasafiri naenda Tanga napanda Simba Mtoto, wewe unaenda Tanga unapanda V8. Kwani kufika si kule kule? Wewe utafika na mimi nitafika. Labda wewe utanizidi njiani, utaenda haja vizuri, utakula unapopataka, mimi nitapangiwa na wenye gari kwamba tunakula sehemu fulani, lakini kufika ni kule kule. Sawasawa na wewe uliyekula biriani na mangamia ama mbuzi, mimi mdengereko nikala zangu ugali na tembele, au nikala ugali pamoja na bamia. Shekhe, kushiba ni kule kule, utanishinda kwenye mboli tu. Wewe ukienda mboli utatokea itanukia ngamia ngamia biliani, mimi labda tembele, lakini kushiba ni kule kule, na mimi nikawa na afya nzuri kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu haya ni mambo ya kupita tu. Mungu wakati anakupa magari, Mungu anakupa majumba, Mungu anakupa makampuni, Mungu anakupa maisha mazuri wewe, alafu akakuwekea wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira. Hizo mali hizo sijakupa kwa ajili ya kujinafasi. Tafuta kwa hizo mali ambazo Mungu kakupa, tafuta nyumba ya akhira. Manake yunfikun, utoe, utafute nyumba ya akhira, manake utoe, utazame madrasa wapi inajengwa, utazame msikiti wapi unajengwa, utizame mwalimu wa madrasa, utizame mayatima, utazame hali zote za Uislamu. Ndio umepewa hiyo mali kwa ajili hiyo.